Jambo mwanafamilia wa Mbayu TV, shukrani na hongera pia kwa kutuamini na kuendelea kutufuatilia. Hii ni taarifa ambayo tunakupa wewe kila siku ya wiki, na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa ni ile inayomuhusu mchungaji Peter Msigwa, ikitueleza kwamba aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mchungaji Peter Msigwa amekihama chama hicho na kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM. Mchungaji Msigwa amepokelewa na CCM wakati wa kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi NEC jijini Dar es Salaam leo Juni 30 mwaka 2024, kilichoketi chini ya mwenyekiti wa CCM Taifa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ikumbukwe mwezi mmoja uliopita mchungaji Peter Msigwa aliweza kushindwa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa jimbo la Nyasa, akizidiwa na mwenzake Joseph Mbilinyi maarufu Sugu kwa ushindi wa asilimia takriban 51 ya kura, ambapo Sugu alipata asilimia 51 ya kura, lakini Msigwa yeye alipata asilimia 49 ya kura. Na jambo ambalo lilikuwa linaeleza kwamba Peter Msigwa ataendelea kutumikia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kushirikiana na Joseph Mbilinyi, lakini mwezi mmoja baadaye, ambapo ndo siku ya leo hii imeweza kutolewa taarifa na wote tumeshuhudia tukimuona mchungaji Peter Msigwa akikimbilia CCM, ambapo leo hii ameweza kupokelewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo wakati akipokelewa zilikuwa zinapigwa nyimbo baadhi, tuna imani na Msigwa, lakini pia wamepiga nyimbo Mlete Msigwa. Hiyo nyimbo iliweza kuanzishwa na Amiri Jeshi Mkuu ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo alikuwa anaimba Mlete Msigwa, na wajumbe wote wa Chama cha Mapinduzi waliweza kuitikia wimbo huo wakiongozwa na mwenezi wa chama hicho CPA Amos Makalla. Yeye alilakia na kuendeleza gurudumu la kuimba wimbo huo, Mlete Msigwa, Mlete Msigwa, alikuwa akipiga wimbo huo. Sasa baada ya taarifa hizi kuweza kutoka, nikapata wasaa kuweza kupitia baadhi ya peji ama kurasa ambazo zinamilikiwa na viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ama wadau mbalimbali wa Chadema, ambapo nikapita kwenye peji ya Twa Mwaipaya ambaye yeye akasema ndugu yetu Sativa yupo kitandani, Injinia Matara yupo gerezani, halafu Msigwa anaungana na watesi wetu, tuendelee kutoa mchango kwa kasi. Aliweza kuandika hivyo Twa Mwaipaya. Lakini Mtobi ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pale Shinyanga aliweza kuandika oil chafu haichafuki, akaandika by unknown. Naye Maria Sarungi Shai, huyu bwana aliweza kuandika kwamba at the point in time this is a wrong action at the wrong time disaster, anyway tutaelewana tu. Aliweza kuandika hivyo Maria Sarungi, ambapo chini akaweka picha ambayo aliweza kuiscreenshot katika video ambayo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa akisalimiana na Peter Msigwa. Aliweza kuweka picha hiyo, aliweza kuwa ame-screenshot. Ndo tumeweza kushuhudia hivyo Peter Msigwa rasmi sasa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na leo hii ameweza kupokelewa na uongozi wa juu kabisa wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo wengine wanaanza kuhusisha huenda tumemuona Msigwa akielekea Chama cha Mapinduzi, basi Luhaga Mpina huenda akaelekea upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwamba akaenda upande wa pili. Hilo jambo halijathibitika wala hilo jambo hakuna aliyelithibitisha, lakini jambo la Msigwa kwenda CCM kila mmoja ameweza kulishuhudia na limeweza kuthibitishwa na viongozi wa juu kabisa wa Chama cha Mapinduzi, akiwemo mwenezi wa chama hicho, bila kumsahau mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi naye alikuwepo katika hafla hiyo ya kuweza kumpokea mchungaji Peter Msigwa, na hii ndio imeweza kuwa miongoni mwa ajenda kubwa ambayo imeweza kujadiliwa siku hii ya leo, lakini ni jambo ambalo limeweza kuteka katika vichwa vya watu wengi, katika vichwa vya habari nyingi unaweza kupita unakuta ni habari ambazo zinakuwa zinamhusu mchungaji Peter Msigwa kutokana na influence yake kubwa, na wengi waliamini huenda akawa ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa muda mrefu, lakini leo hii tumeweza kushuhudia akiweza kuungana na Chama cha Mapinduzi. Bwana, hii ni Mbayu TV na langu jina ni David Edward. Nikukumbushe, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo, na kama bado haujatufuata pale Instagram, hakikisha kwamba unatufuata ili kuwa wa kwanza kufikiwa na taarifa kama hizi pindi zinapotoka. Uwe na wakati mwema mtazamaji wetu.